Kazi na hutolewa kwa muda wa siku 84 endapo mfanyakazi atajifungua mtoto mmoja au siku 100 endapo mfanyakazi atajifungua mtoto zaidi ya mmoja. Iwapo mfanyakazi atajifungua mtoto au watoto kabla ya muda wake, mtoto au watoto husika huwekwa kwenye chumba na mashine maalum chini ya uangalizi wa madaktari na wahudumu wengine wa afya hadi pale wataalamu hao watakapojiridhisha kuwa afya ya mtoto au watoto hao imeimarika. Hivyo, iwapo mfanyakazi atajifungua mtoto au watoto njiti, kipindi cha uangalizi maalum hakitahesabiwa kama likizo ya uzazi. Narudia tena, iwapo mfanyakazi atajifungua mtoto au watoto njiti, kipindi cha uangalizi maalum hakitahesabiwa kama likizo ya uzazi. Likizo ya uzazi itaanza pale mtoto atakapomaliza kipindi cha uangalizi maalum kadri madaktari watakavyothibitisha. Lakini vile vile mfanyakazi husika ataruhusiwa kutoka kazini saa 7:30 kila siku kwa muda wa miezi 6 baada ya kumalizika kwa likizo ya uzazi ili kumpa fursa ya kwenda kunyonyesha. Kwa upande wa likizo ya uzazi kwa wafanyakazi wa sekta binafsi, serikali inatambua umuhimu wa kulinda haki ya mama na mtoto na hususan watoto njiti. Aidha, serikali ipo katika hatua ya kuifanyia marekebisho Sheria ya Ajira na Uhusiano Kazini sura 366 ili likizo ya uzazi ianze pale mtoto atakapomaliza kipindi cha uangalizi maalum kadri madaktari watakavyothibitisha. Mshikamano, solidarity. Ndugu viongozi na wafanyakazi, kuhusu hoja ya kuboresha kanuni ya ukokotoaji wa mafao, serikali imepokea ushauri uliotolewa. Hata hivyo, ni muhimu kuzingatia kwamba uendeshaji na usimamizi wa mifuko ya hifadhi ya jamii ni swala la sayansi ya watakwimu bima, wenyewe wanaita actuarial science. Hivyo tunawategemea wataalamu wetu watushauri kuhusu swala hili la uhimilivu na uendelevu wa mifuko ya hifadhi ya jamii. Mheshimiwa Rais na serikali yake tunawahakikishia wafanyakazi kwamba hakuna mtu angependa kuona watu waliotumikia nchi hii wakiathirika kwa kukosa kiinua mgongo stahiki au pensheni zao. Kutokana na hali hiyo, ndiyo maana serikali iliposhauriwa na wataalamu husika, serikali ya awamu ya sita ilichukua uamuzi mkubwa wa kulipa deni la mifuko ya hifadhi ya jamii kiasi cha shilingi trilioni 2.147, hatua ambayo kwa kiasi kikubwa imeimarisha mifuko hiyo. Lakini vile vile tumeendelea kuimarisha utendaji kwenye mifuko hiyo na kupunguza ucheleweshaji wa malipo ya wastaafu. Kwa hiyo, kwa kifupi, serikali imepokea hoja kuhusu kubadilisha kikokotoo kwa ajili ya kuifanyia uchambuzi zaidi, maana kama ilivyosemwa kwenye risala, wafanyakazi hawaridhishwi na kanuni hizo, na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake ni wasikivu sana. Hata hivyo, uamuzi wa kubadilisha kikokotoo ni lazima utokane na tathmini ya kina ya kisayansi ya watakwimu bima. Ni matumaini ya serikali kwamba TUCTA itashiriki kikamilifu katika zoezi hilo na kuwasilisha maoni yatakayoimarisha zaidi mifuko. Ndugu viongozi na wafanyakazi, kuhusu hoja ya kodi kwenye mapato yasiyo ya mshahara, naomba nieleze kwamba kodi katika mapato ya wafanyakazi inatozwa kwa mujibu wa sheria na utaratibu wa ukokotoaji na ukusanyaji unazingatia kanuni za msingi za utozaji kodi, ikiwemo kuweka usawa kwa watu wenye kipato kinachofanana. Utaratibu huo pia unawezesha udhibiti wa vitendo vya baadhi ya waajiri wasio waaminifu kufanya udanganyifu kwa kupunguza kiasi cha msingi cha mishahara na kuainisha kwenye mahesabu yao kiasi kikubwa cha posho na marupurupu ili kukwepa wajibu wa kulipa kodi na michango ya pensheni za wafanyakazi wao, ambazo ni haki ya msingi kwa ajili ya kuwawezesha kupata kipato cha kujikimu baada ya kustaafu. Kama sehemu ya kauli mbiu ya mwaka huu inavyosema, nyongeza ya mishahara ni msingi wa mafao bora. Kwa wale waajiri wanaoficha mishahara katika posho, watambue kuwa licha ya kuikosesha serikali mapato, pia wanawakosesha wafanyakazi wao mafao bora baada ya kustaafu. Kwa muktadha huo, serikali itaendelea kusimamia sheria ya kodi ili kulinda haki za wafanyakazi. Napenda nitumie fursa hii kutambua mchango mkubwa sana wa wafanyakazi katika ulipaji wa kodi. Kimsingi, wafanyakazi ni miongoni mwa walipaji wazuri wa kodi na mnayo kila sababu ya kujipongeza kwa mchango wenu adhimu kwa taifa. Kupitia sherehe hizi za Mei Mosi, naomba niendelee kuyasihi makundi mengine katika jamii yetu kutimiza wajibu wao wa kisheria wa kulipa kodi kwa maendeleo ya taifa. Napenda nitumie fursa hii pia kuwasihi wafanyakazi wote nchini kuwa mstari wa mbele katika kudai risiti kila wanaponunua bidhaa au huduma, na wahakikishe risiti wanazopewa zimeandikwa gharama halisi. Kwa kufanya hivyo, sio tu tutaiwezesha serikali kupata mapato zaidi ya kuimarisha ustawi wa jamii ambayo wafanyakazi ni sehemu yake, bali pia itaipa serikali wigo mpana zaidi wa kuboresha maslahi ya wafanyakazi. Ndugu viongozi na wafanyakazi, serikali inakubaliana na kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inasema nyongeza ya mishahara ni msingi wa mafao bora na kinga dhidi ya ugumu wa maisha. Kwa tafsiri, kauli mbiu hii inazungumzia mfanyakazi aliye kazini na yule aliyestaafu, lakini zaidi inahusu pia wananchi wengine kwa ujumla. Kwa niaba ya serikali, napenda kuwahakikishia kuwa tunatambua umuhimu wa kupunguza ugumu wa maisha ya wananchi wote ikiwemo watumishi. Ni kwa sababu hiyo tumekuwa tukichukua hatua mbalimbali za kuwahami wananchi dhidi ya ugumu wa maisha kama mlivyobainisha kwenye risala yenu. Kwa mfano, kufuatia ongezeko la bei ya mafuta kwenye soko la dunia baada ya kuanza kwa vita baina ya Urusi na Ukraine, serikali ilichukua hatua ya haraka na ya muda maalum kuweka ruzuku ya mafuta ili kuwakinga wananchi wote dhidi ya athari ambazo zingesababishwa na ongezeko kubwa na la ghafla la bei ya mafuta. Lakini vile vile serikali imeendelea kudhibiti mfumuko wa bei katika kiwango cha wastani wa asilimia 3.9 kwa kusimamia utekelezaji wa sera za fedha na matumizi ya serikali. Aidha, tumeendelea kuhakikisha nchi inakuwa na utoshelevu wa chakula ambapo serikali imeendelea kutoa ruzuku ya mbolea na pembejeo za kilimo. Kwa sasa utoshelevu wetu wa chakula ni zaidi ya 100% na hii ina maana kwamba tuna chakula zaidi ya mahitaji yetu wenyewe hapa nchini. Ndugu zangu, hatua zote hizi zinalenga kuleta ahueni kwa wananchi ikiwemo wafanyakazi. Hatua nyingine tulizochukua kuleta ahueni zaidi kwa wananchi na wafanyakazi kwa ujumla ni kama mlivyosema kwenye risala yenu kuhusu uwekezaji mkubwa tuliofanya kwenye sekta mbalimbali za huduma za jamii na hususan elimu, afya, maji, nishati ya umeme na miundombinu ya usafirishaji na mawasiliano.
Sekta mbalimbali za huduma za jamii, hususan elimu, afya, nishati ya umeme na miundombinu ya usafirishaji na mawasiliano.
Ndugu viongozi na wafanyakazi, mshikamano, mshikamano kuhusu nyongeza ya mishahara.
Ndugu viongozi na wafanyakazi,
Kama mlivyosema kwenye risala yenu, mwaka wa fedha 2022/23 serikali ilipandisha kima cha chini cha mishahara kwa asilimia 23.3 kutoka shilingi 300,000 hadi shilingi 370,000 kwa mwezi.
mshikamano kuhusu nyongeza ya mishahara. Kama mlivyosema kwenye risala yenu, mwaka wa fedha 2022/23 serikali ilipandisha kima cha chini cha mishahara kwa asilimia 23.3 kutoka shilingi 300,000 hadi shilingi 370,000 kwa mwezi.
Lengo la kutoa nyongeza kwa kiwango hicho lilikuwa ni kuwezesha watumishi wenye mishahara ya kima cha chini kumudu gharama za maisha kwa kadri inavyowezekana.
Lengo la kutoa nyongeza kwa kiwango hicho lilikuwa ni kuwezesha watumishi wenye mishahara ya kima cha chini kumudu gharama za maisha kwa kadri inavyowezekana.
Makundi mengine ya watumishi nayo yaliguswa na ongezeko hilo la mshahara kwa viwango tofauti kwa kuzingatia ukomo wa bajeti ya mishahara iliyotengwa.
Makundi mengine ya watumishi nayo yaliguswa na ongezeko hilo la mshahara kwa viwango tofauti kwa kuzingatia ukomo wa bajeti ya mishahara iliyotengwa.
Kama ambavyo tumekuwa tukisema, serikali itaendelea kuhuisha viwango vya mshahara kwa kuzingatia uwezo wa kiuchumi na kibajeti pamoja na ujuzi na utendaji wa waajiriwa.
Kama ambavyo tumekuwa tukisema, serikali itaendelea kuhuisha viwango vya mshahara kwa kuzingatia uwezo wa kiuchumi na kibajeti pamoja na ujuzi na utendaji wa waajiriwa.
Misingi hii ni muhimu ili kuepuka kuchochea mfumuko wa bei, kuhatarisha uhimilivu wa deni la taifa na athari nyingine kwenye utulivu wa uchumi wa taifa kwa ujumla.
Misingi hii ni muhimu kuepuka kuchochea mfumuko wa bei, kuhatarisha uhimilivu wa deni la taifa na athari nyingine kwenye utulivu wa uchumi wa taifa kwa ujumla.
Na haya yote lazima yazingatiwe katika mchakato wa kuongeza mshahara, na hususan katika kipindi ambapo uchumi wa dunia umekumbwa na misukosuko mingi, ikiwemo vita baina ya Urusi na Ukraine, vita vya Mashariki ya Kati inayohusisha Israel, Palestina, Lebanon, Syria, Irani na Yemen.
Na haya yote lazima yazingatiwe katika mchakato wa kuongeza mshahara, na hususan katika kipindi ambapo uchumi wa dunia umekumbwa na misukosuko mingi, ikiwemo vita baina ya Urusi na Ukraine, vita vya Mashariki ya Kati inayohusisha Israel, Palestina, Lebanon, Syria, Irani na Yemen.
Vita hivyo vimepelekea kuvurugika kwa mfumo wa ugavi na kupanda sana kwa bei ya mafuta, mbolea, chuma na chakula. Na kama hiyo haitoshi, dunia imekumbwa na majanga mengine ikiwemo mvua kubwa na maporomoko ya ardhi ambayo yamesababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu, magonjwa na hata vifo.
Vita hivyo vimepelekea kuvurugika kwa mfumo wa ugavi na kupanda sana kwa bei ya mafuta, mbolea, chuma na chakula. Na kama hiyo haitoshi, dunia imekumbwa na majanga mengine ikiwemo mvua kubwa na maporomoko ya ardhi ambayo yamesababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu, magonjwa na hata vifo.
Changamoto zote hizi zimeathiri pia uchumi wetu. Lakini pamoja na changamoto hizi, tathmini ya serikali na tathmini ya taasisi za kimataifa zikiwemo IMF, Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika, Moody's, Fitch na kadhalika zimeonyesha kuwa uchumi wa taifa umekuwa stahimilivu kwa kiasi cha kuridhisha.
Changamoto zote hizi zimeathiri pia uchumi wetu. Lakini pamoja na changamoto hizi, tathmini ya serikali na tathmini ya taasisi za kimataifa ikiwemo IMF, Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika, Moody's, Fitch na kadhalika zimeonyesha kuwa uchumi wa taifa umekuwa stahimilivu kwa kiasi cha kuridhisha.
Kwa Kimasai tunasema resilient to global shocks. Nchi yetu inakopesheka na ina mvuto kwa wawekezaji wa moja kwa moja kutoka nje. Hiyo ni tathmini tuliyofanya ndani, lakini ni tathmini ambayo imefanywa na taasisi za kimataifa nilivyozitaja.
Kwa Kimasai tunasema resilient to global shocks. Nchi yetu inakopesheka na ina mvuto kwa wawekezaji wa moja kwa moja kutoka nje.
Hivyo
Hiyo ni tathmini tuliyofanya ndani, lakini ni tathmini ambayo imefanywa na taasisi za kimataifa nilizozitaja.
mshikamano, mshikamano. Hivyo Mheshimiwa Rais
Hivyo
Dr. Samia Suluhu Hassan,
mshikamano, mshikamano.
mama wa taifa, ameniagiza niwaambie wafanyakazi wa Tanzania kuwa endapo hali hii itadumu,
Hivyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mama wa taifa, ameniagiza niwaambie wafanyakazi wa Tanzania kuwa endapo hali hii itadumu,
wafanyakazi wawe na matumaini kwamba atasema jambo hivi karibuni. Pamoja na hatua hiyo, serikali imeendelea kuboresha maslahi ya watumishi kwa namna nyingine mbalimbali, ikiwemo kwa kulipa nyongeza ya mwaka ya mshahara, annual salary increment, ambapo mwaka 2023/24 kiasi cha shilingi bilioni 153.9 kililipwa na mwaka 24/25 serikali imetenga shilingi bilioni 150.87 Kwa ajili hiyo.
wafanyakazi wawe na matumaini kwamba atasema jambo hivi karibuni. Pamoja na hatua hiyo, serikali imeendelea kuboresha maslahi ya watumishi kwa namna nyingine mbalimbali, ikiwemo kwa kulipa nyongeza ya mwaka ya mshahara, annual salary increment, ambapo mwaka 2023/24 kiasi cha shilingi bilioni
Na kama mlivyosema kwenye risala yenu, kabla ya mwaka jana nyongeza ya mshahara ilikuwa imesimama kwa muda mrefu, lakini sasa tunajitahidi kuitekeleza. Kwa upande mwingine, serikali imeendelea kuwapandisha vyeo watumishi mbalimbali, ambapo mwaka 2023/24 jumla ya watumishi 81,515 walipandishwa vyeo, na mwaka 2024/25 serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 252.7 kwa ajili ya kufanya kazi na hutolewa kwa siku.